Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita imemtia hatiani Elpidius Edward, mkazi wa Mtaa wa Katundu mjini Geita, na kumhukumu kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2 mali ya Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo Katoliki Geita. Akisoma hukumu hiyo Januari 16, 2024, Hakimu Mkazi Mwandamizi wa mahakama hiyo Johari Kijuwile amesema mahakama imemtia mshtakiwa hatiani kwa kosa la pili la kuharibu mali kwa nia ovu baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha pasi na shaka kuwa mali zilizoharibiwa ni mali ya Kanisa Katoliki Geita. Kesi hiyo namba 62 ya mwaka 2023 ilifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Machi 6, 2023. Mshtakiwa akikabiliwa na makosa mawili likiwemo la kuingia katika jengo la Kanisa Katoliki Geita kinyume na kifungu cha 294 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Katika shtaka la pili, mshtakiwa alishtakiwa kwa kosa la kuharibu mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2 kinyume na kifungu namba 226 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hakimu Kijuwile ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa alikiri mbele ya polisi bila kulazimishwa kutenda kosa la uharibifu wa mali, na kwa ushahidi wa shahidi wa pili ambaye alikuwa daktari alithibitisha kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo akiwa na akili timamu. Kuhusu kosa la kwanza, hakimu amedai kuwa hati ya mashtaka imeeleza kosa la kuvunja jengo kinyume na kifungu namba 264 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu, lakini kifungu hicho hakizungumzii uvunjaji wa jengo kama kilivyozungumzwa, bali kinazungumzia uvunjaji wa nyumba nyakati za usiku. Hakimu Kijuwile amedai kuwa kwenye hati ya mashtaka imeeleza tofauti na tukio lilivyokuwa, na kutokana na hilo upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kosa la kwanza pasi kuwa na shaka, hivyo mahakama imemtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la pili pekee. Kabla ya hukumu hiyo, wakili wa Jamhuri Scholastica Tefe ameieleza mahakama kuwa licha ya kuwa mshtakiwa hana makosa aliyofanya kipindi cha nyuma, ameiomba mahakama impe adhabu kali ili iwe fundisho. Akitoa ombolezo, mshtakiwa ameiomba mahakama kumwachia huru kwa kuwa anaumwa ugonjwa wa kifua kikuu na ana familia changa inayomtegemea, lakini pia amelelewa kwenye imani ya kanisa Katoliki, hivyo asingeweza kutenda kosa kama hilo kwa makusudi. Kutoka mjini Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.